Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Dayosisi hii na mkuu wa kanisa letu, Mheshimiwa sana dada yangu na shemeji yangu Dr. Annette, wapendwa sana maaskofu mlioko hapa, Mheshimiwa sana balozi kutoka Sweden, Mheshimiwa sana viongozi wa kijamii wa vyama vya siasa ninaowaona hapa, ndugu zangu waombolezaji nyote, Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii fupi ambayo nimepewa kusema maneno mawili tu. Jambo la kwanza, kukupeni pole dada shemeji. Hakuna maneno yanayotosha kukupa pole na kukufariji inavyotakiwa. Mfariji wa kweli awe pamoja nawe na familia nzima. Mungu akutunze. Na la pili, nichukue nafasi hii, mpendwa mkuu wa kanisa, kulifariji kanisa letu. Mtumishi wa namna hii anapoitwa tunapata shida, tumfariji nani? Mtumishi wa Mungu. Tumpe pole Mungu kwa kufiwa na mtumishi. Kanisa, tulipe pole kwa kufiwa na mtumishi. Familia nimekwisha fanya, marafiki na ndugu wote walioguswa na mchango wa kipekee wa mtumishi aliyelala mbele yetu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kumfahamu Baba Askofu Stephen Ismail Munga. Nitaitukuza daima siku tulipofahamiana. Asanteni sana.
Ninaomba pia nilete mbele zenu neno la ushuhuda na shukrani kutoka askofu wa kanisa linaloitwa Southern Pennsylvania Synod, Evangelical Lutheran Church in America. Yeye pamoja na mtakao wataja wanamshukuru Mungu kwa kumjua Askofu Dr. Stephen Munga, kufanya naye kazi. Wanamshuhudia kuwa ni mtumishi na kiongozi aliyefaa na kustahili. Wanasema ni mtu aliyesimama kwa ajili ya haki. Wanatoa pole kwa kanisa na kwa familia. Na huyu ni Askofu Brian J. Penman na mchungaji Dr. Patricia Davenport, mchungaji Claire S. Bukat na mchungaji Dr. Roy Almquist kutoka kule Marekani. Ninaomba pia kwa niaba ya katibu mkuu ni waombe mama maaskofu wasimame. Tutambue na kuwashukuru. Kina mama askofu, tafadhali simameni mtupungie. Asante sana. Niombe mama askofu wetu aje mbele aseme kwa niaba yao. Mama askofu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, tukimshukuru kwa ajili ya utumishi wa Baba Askofu mstaafu, na tumesimama mahali hapa kwa niaba ya wenzi wa maaskofu waliostaafu na walio kazini. Wanapenda kukupa pole dada yetu Mchungaji Dr. Janet kwa msiba huu mkubwa ambao umekukuta. Tunajua siku zote umekuwa pamoja nasi tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Nasi tunakuja mbele zako kukupa pole na tunakuombea faraja ya Mungu mwenyewe ikakufariji. Tunapenda kushirikiana na wewe katika kipindi hiki kigumu, na tutatoa rambirambi zetu pale zitakapokuwa tayari, tutawasilisha kwako.
Mungu aendelee kukutunza na kubariki katika utumishi ambao umetumika pamoja na Baba Askofu. Amen.
Asante. Niombe pia wachungaji wetu wote wa kutoka kila dhehebu, kila diocese mlioko kwenye ibada hii, msimame kwa pamoja. Ofisi ya Katibu Mkuu inawashukuru. Simameni wachungaji. Pe Yesu makofi, asante kwa ajili yao. Mketi tafadhali. Ninaomba uwenzi wa wachungaji pia tutambue uwepo wao popote walipo. Asante, Mungu awabariki sana. Ninaomba wainjilisti waliopo wasimame. Asante wainjilisti, Mungu awabariki. Ninaomba wenzi wa wainjilisti tafadhali. Asante. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya maparishi wetu waliopo na wahasibu wasimame. Asante sana. Asante pia wanafunzi wa uchungaji walioko tafadhali wasimame. Asanteni kwa uwepo wenu. Mungu awabariki sana. Lakini pia ninaomba shukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa Mheshimiwa Balozi kutoka ubalozi wa Sweden katika nchi yetu. Honorable Ambassador, we feel honored and privileged that this service of bereavement following the passing on of our brethren and brother, Bishop Stephen Munga, is graced by your presence. We are so, so, so grateful, and I would like now to ask you to come at the front and bless us with beautiful message you have for us. Thank you and most welcome.
Bishop Dr. Alex Malasusa, all priests and pastors, women and men, dear family, Annette, with the sons and grandchildren. Bwana Yesu asifiwe. Let me begin by reading John 14:27. Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid. Dear friends, family, and members of the community, it's an honor and a deep sorrow to stand before you today to remember and celebrate the life of our beloved Bishop Stephen Munga. I first met Bishop when I came to Tanzania 3 years ago. From the very beginning, he welcomed me with warmth and generosity that I will never forget.
Mimi?
Together with his wife, Annette, he shared memories of their many years in Sweden.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi katika ibada hii, na anasema kwamba miaka kama mitatu iliyopita alipokuja nchi hii, Baba Askofu ambaye ameitwa alimkaribisha yeye Mheshimiwa Balozi, Baba Askofu akiwa na mke wake Mama Annette Munga.
So he shared memories of the many years in Sweden, stories filled with joy, purpose, and faith.
Na anasema siku hiyo basi Baba Askofu alimkumbusha huyu mama mengi ya uzoefu na kumbukumbu wakati wa maisha yao wakiwa wanatumika kule Sweden.
We would often laugh together about the quirks, the similarities, and the differences between our countries.
Na hiyo fursa iliwapa wao kufurahi, kucheka kwa kukumbuka mengi hasa yanayohusiana na tofauti zilizoko kati ya wao kule na sisi huku, pamoja na mifanano iliyopo.
Bishop Stephen Munga and his wife Annette were true bridge builders between the Swedish Church and Tanzania.
Na Mheshimiwa Balozi anasema Baba Askofu na mke wake hawa walikuwa wajenzi wa madaraja kati ya nchi ya kwao Sweden na sisi huku Tanzania.
Through those conversations, I came to know not just a wise man, but a kind friend.
Na kupitia haya mazungumzo mama anasema yeye alijua kwamba huyu mtu alikuwa mtu mwema na pia mwenye busara nyingi.
It was during my visit to Maramba that I truly witnessed the beauty of his work.
Na anasema alipotembelea kule Maramba ndipo alipopata fursa ya kujua uzuri wa kazi aliyofanya kule Maramba. Yesu.
Bishop Stephen Munga was a builder, not just of churches, but of community, peace, and hope.
Na alikuwa mjenzi tu sio makanisa, alijenga jamii, alijenga amani, alijenga matumaini katikati ya watu.
His vision reached across divides. He fostered dialogue between different faith-based organizations.
Maono yake yalihusu kujenga amani, mshikamano na maelewano miongoni mwa watu, hasa wakada na dini mbalimbali.
He always sought unity over division. He believed in the power of inclusion.
Na Aliamini katika umoja badala ya mtengano na kitu kingine ambacho sikikumbuki alichosema.
He also believed in the strength of women through simple yet powerful acts like planting fruit trees. He and his wife Annette created opportunities for growth, both literal and spiritual.
Aliamini pia katika upekee wa nafasi ya mwanamke, kwa hiyo alikuwa mwezeshaji akifanya mambo mbalimbali kama ile lisi aliyoitaja alivyosema.
And his church doors were always open to everyone.
Amesema kanisa lake siku zote lilikuwa wazi kwa ajili ya kila mmoja.
Bishop Stephen Munga had a sharp intellect, a deep well of wisdom, and a heart that embraced the world.
Anasema alikuwa mtu mwenye akili nyingi, alikuwa kisima kirefu cha chemchemi ya busara na and asante sana. Na pia alikuwa na moyo wa kukaribisha dunia hata ingewezekana.
His absence leaves a space that cannot be filled, but his legacy will live on in the lives he touched, the communities he nurtured, and the faith he inspired.
Anasema kwamba kuondoka kwake kunaacha pengo lisiloweza kuzibwa, lakini kumbukumbu ya mema aliyoyafanya yataishi katika wale aliowagusa. Ndio.
He will be deeply missed by the family, by Sweden, here in Tanzania, of course, and in all the places where his spirit of service left a mark.
Atakumbukwa na familia yake na Sweden, hapa Tanzania pia, na kila mtu aliyeguswa na utumishi wake.
May his soul rest in peace, and may we honor his memory by carrying forward the light he so generously shared with us all.
Ametamka neno la amani kwa nafsi ya Baba Askofu, lakini pia tuendeleze yale mema aliyotenda na kutuachia.
Gud vare med biskop Munga och ge tröst till Annette, sönerna och barnbarnen. Tack.
Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Balozi, makofi mengi ya shukrani kwako. Basi naomba mniruhusu niendelee.